Tunaomba kusikia ahadi imekuwaje? Mnagawana 10 10 au tunafanyeje? Maana sisi tutakusikia tunafanyeje hapa. Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay, kwa sababu aliahidi kweli bingwa anapata milioni 20.
Sasa mbona bingwa unaweka huku mechi haijaisha?
Sasa okay.
Mechi haijaisha wewe.
Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza na 20
Ah! 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
kwa 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Makofi tafadhali.
Makofi, makofi, makofi. Ndio ameliamua jambo liende sawa.
Hata ukinuna ashaingia hiyo. Toa hela kaka.
Sawa. Naomba nikabidhi kwa
Toa hela. Alafu wewe
bwana Muhammad. Anza kwa mabingwa. Anza mabingwa.
jua linazama. Mambo yasiwe mengi.
Hii hapa nyingine.
Hela hii kaka, jua linazama.
20.
Asante, asante, asante. Hii ni zawadi ya heshima. Hawa kombe, sisi heshima. 20 million.
Zungumze.
Sawa, maliza tuondoke.
Bana, njoo mwakilishi wa Dar
Mwakilishi wa Dar City.
Ahmed, Ahmed, Ali. Ahmed angeongea mara moja afu muondoke.
Sawa.
Ahmed.
Njoo bana, njoo. Jamani, ndugu zangu waandishi, kwanza tuwashukuru nyinyi, mmetusaidia sana wiki nzima hii ya kufanya promotion. Tumezunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaita watu na hatimaye tumefanikiwa hii leo na hatimaye tumefanikiwa jambo letu hii leo. Sisi jambo hili limefanikiwa kwa 100% kwa sababu tulitaka watu waje na watu wamekuja. Tulitaka watu wafurahi na watu wafurahi. Tulitaka kuwakumbusha watu kwamba sisi ni Simba, tuna asili yetu, sisi ni watani wa jadi, tuna asili yetu ambayo tunapaswa kuienzi na kuitunza, asili ya utani wa jadi, na jambo limekwenda vizuri. Tunawashukuru sana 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 mashabiki wa timu hizi mbili ambazo walifika ama wamefika hii leo kuja kunogesha jambo letu. Sisi kwa upande wetu Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kwa sababu tumefanikiwa kuwa mabingwa wa mechi hii kwa ushindi wa magoli 2-0.
Mechi mpaka iishe kaka, haijaisha.
Wakati tunaanza kampeni ya mechi hii, wakati tunatangaza mechi hii, tulisema bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe, na bingwa kwenye mpira wa miguu anapatikana kwa ushindi wa magoli. Hatukukubaliana ya kwamba kuna mwingine atakwenda kupigania heshima ya kukimbia mechi na mwingine atakwenda heshima ya kufunga magoli. What we agreed ni kwamba
Kizungu.
na milioni 20. Tulichokubaliana ni kwamba bingwa atapatikana kwa magoli na tumepata magoli, tumefurahi. Sisi kwetu kila kitu kimekwenda vizuri, lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru rais wa timu ya kikapu ya Dar City ambaye jana aliahidi shilingi, kwanza alitoa shilingi milioni 5 za maandalizi na akaahidi shilingi milioni 20. Ahadi yake haina ngengenge, ameahidi jana, amekabidhi leo, kila timu imelamba kibunda cha shilingi milioni 20. Lakini kwa kuwa sisi ni mabingwa na kuomba mwakilishi wa Musa Mzengi kamwambie wana Simba wanasema hivi ama wanaomba hivi, waongezee hata shilingi 1,000 tu,
1,000 ya Simba.
ili mradi itoke kwa Musa Mzengi, ili mradi tusifanane.
Shika buku.
Haiwezekani aliyefungwa na aliyeshinda tupate sawa sawa.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue hilo.
Huko itakuwa ni kutunyong'onyesha sisi.
Mechi haijaisha.
Sisi hata 1,000 tuongezee.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue mimi
Yes.
Amua.
kama mwakilishi. Mimi nitaongeza shilingi 10,000.
Sawa.
Wewe huyu bingwa.
Huyo. Mimi ni
Wewe bingwa. Wewe umefikisha refa kavunja mechi, wewe unasema huyu bingwa.
Hakunaga mechi iliyovunjika, mechi imeisha.
Huyu bingwa.
Tumepata milioni 20 na
Tunaiamua akiwa katika
Nishajua upande wake.
10,000.
Kaka, haya sio mawazo ya tajiri, ni mawazo yake. Haya ni mawazo yake. Ni mawazo yake, sio Musa.
Jamani, tunashukuru sana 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 sana. Tukiwaita tena ama tukiandaa tena jambo hili msituchoke.
Mabibi na mabwana kutoka dimba la KMC Complex, mchezo umetamatika na management ya uwanja inaendelea kufanya shughuli zingine.
Na mwaka huu ilikuwa ni pilot project kuangalia jambo litaendaje. Inawezekana kukawa na mapungufu mengi mwaka Tusamehe mwakani, Mwenyezi Mungu akijalia tutarekebisha na tutakuwa na mechi bora kweli kweli.
Tuanze kutawanyika ili shughuli zingine ziendelee.
Ndugu yangu bwana, asante sana, asante kweli kweli, muonesha upinzani mkubwa na mechi hii imeonyesha tofauti ya mkubwa na mdogo kwenye upande wa maandalizi.
Watu wote ambao mpo ndani ya pitch, tunawaomba mtoke nje kwa ajili ya shughuli zingine za uwanja ziendelee. Asanteni sana.
Nishukuru sana ndugu yangu, tumekuwa pamoja wiki nzima, tumeshirikiana, tumefanya hamasa vizuri,
Wanakwenda kuumia sasa.
Tanzania wameenjoy, wamefurahi na athari chanya hili tukio tutaweza kuliona kwenye siku
Mabibi na mabwana, tunawaomba mtoke katika eneo la
wa Yanga, mashabiki wa Simba.